Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Anko Zala. Niko naye hapa na hapa nilipo ni nyumbani ambapo Anko Zala anaishi. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza Anko Zala anaishi na wazazi, Anko Zala anaishi na nani? Mimi nikaona hebu leo tupate nafasi ya kumtembelea ili tujue Anko Zala bado anaishi na wazazi ama kuna namna tayari ameshajipata yuko kwenye maisha yake yeye mwenyewe. Na kitu ambacho leo kimenishangaza baada ya kuingia hapa, huu ni mjengo mkubwa, hilo la kwanza. La pili, Anko Zala anamiliki iPhone 17. Ikumbukwe tu imetoka juzi, sio kwamba tuna miaka mitatu au hapana, ni juzi tu, lakini Anko Zala tayari anaimiliki, iko mikononi mwake. Mimi naitwa Leni, niseme tu kwa wewe ambaye unatamani kushare historia yako na sisi, basi unaweza ukatupigia kupitia 0627705799 ama unaweza ukatucheki kupitia Instagram account yetu ambayo inatumika kwa Mbengo TV. Ukiingia huko unaweza ukatucheki alafu ukashare ile story yako na sisi, kama unatamani ionekane basi tutafanya hivyo. Niko na Anko Zala na hapa tupo nyumbani kwake. Anko Zala, mambo?
Eh, mwaka.
Shuko poa?
Ishi.
Harakati zinasema.
Alhamdulillah.
Zala, hapa ni kwako au kwenu?
Hapana, nipo tu, tupo kwa mwenye nyumba.
Yaani ni kwako au ni kwenu?
Kwa mwenye nyumba.
Kwa mwenye nyumba nani? Mwenye nyumba anaweza kawa hata babako.
Sasa kwa mwenye nyumba, sasa ndo maana yake ningesema kwa baba, niko kwa baba, niko kwenye nyumba ya baba wimbo, sasa tuko mwenye nyumba.
Ako maana umepanga?
Eh?
Umepanga.
Eh, napa.
Zala, umepanga unalipa bei gani hapa kodi?
Eh?
Unalipa bei gani?
Haya mambo ya mimi mwenye nyumba.
Wewe tuwe tu wa kweli kwenye hilo swala. Unalipa bei gani hapa?
Hata ujue unipunguze kodi hapo.
Pengine tunaweza tukakusaidia. Si unajua mashabiki ni wengi tunaokupenda.
Hamna. Hiyo si ya mwenye nyumba, nilipe 20,000, 30,000, 40,000. Mimi na mwenye nyumba nikisema nalipa hela fulani, afu mwenye nyumba anajua mimi nalipa hela fulani. Sijui akanifikishia hela na hata nitaje. Kwa hiyo mimi nalipa hela ambayo nimeimudu na nimekaa na mwenye nyumba.
Okay. Sawa, so kuna baadhi ya watu wanahisi labda kutokana na umri wako, umbo lako jinsi ulivyo, wanahisi bado unaishi na wazazi. Hebu waeke sawa kwenye hili.
Siishi na wazazi.
Okay.
Kama leo birthday yangu na miaka 23, nimetimiza miaka 23. Kwa hiyo nipo mwenyewe najitegemea.
Kumbe leo birthday yako miaka 23.
23 nimefunga leo.
Zala, kuna namna wifi anahusika hapo.
Sijakuelewa miaka 23 na wifi haviendani nisha.
Si kwamba miaka 23 tayari unakuwa na wifi labda ambaye anakusaidia kupika, kufua ndani, fanya fanya usafi na nini.
Kumbe ikifika 23 ndo na wifi lazima.
Si wifi hapo anatakiwa apatikane.
Kumbe 18, 19 hutakiwi kuwa na wifi.
Huko bado wewe ni mtoto.
Okay. Sasa mwali walikuwa wananiambiaga 20 na ngapi natakiwa niwe naye, kumbe 23.
Ndio.
Sawa, alhamdulillah.
Ko wifi amehusika kwenye kukusimamia simamia kwenye baadhi ya vitu.
Hapana. Hamna wana haya mambo ya nani
Zala, sema ukweli.
nje ya nani, hayo sio muhimu sana kudiscuss.
Kwa maana wifi yupo lakini.
Yupo.
Okay.
Yupo.
Yupo Tanzania ama yupo nje ya Tanzania?
Anatoka Bongo. Yupo tu.
Tunatoka Bongo.
Anatoka Bongo tu, yupo tu Bongo.
Yupo Bongo. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na dharau sana watu ambao wana vimo kama vyenu. Anamaanisha watu wafupi. Wengi wao wanaona yule anatembea na yule, mbona hafanani naye? Ushawahi kukutana na dharau za design hiyo?
Kwa namna gani? Kwa mashabiki kwa nani? Mama sijaweka public kwa hiyo sija nani.
Kwa watu wa kawaida. Kwa watu wa kawaida, yani watu wa kawaida.
Hamjui. Hamjui yule sio mtu wa kuongea na watu.
Okay.
Kwanza atumii lugha yao. Kwa hiyo hamjui.
Atumii Kiswahili.
Atumii lugha yao, hamjui. Hamjui. Anaongea lakini atumii lugha yao, hamjui.
Hatumii kabisa Kiswahili.
Sio mtumiaji sana, hamjui.
Kwa maana hiyo anatumia lugha gani?
Hawezi kumfikishia umbea, hamjui.
Anatumia lugha gani?
Zote, nyingi nyingi, 3 sijui 5. Kwa hamjui.
Okay, sawa. Zala, tuzungumze ukweli. Hivi unahisi kwa nini watu wafupi huwaga kuna kadharau fulani hivi huwa mnakapitia? Hata tuliona Tausi, hauwezi kufanikiwa kwenye kuingia kwenye sanaa. Mwili wako, kimo chako havifanikiwi. Kwa nini unahisi watu wa design hiyo mnakuwa mnadharauliwa?
Asa shamdharau kwamba hawezi kuwa, lakini ameshakuwa, ameshamjua. Kwa nini aseme hawezi?
Kuwa star mkubwa.
Tayari shamjua. Kwa hiyo hilo jambo ambalo wao tu wanasema lakini limetokea na wanaona.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Sijui, kila mtu na mtazamo wake. Huwezi kumsitia mtu mtazamo atazame kwa namna gani. Yule mtu akatazama hivi, mtu mwingine akatazama hivi. Kwa hiyo huwezi kumsitia kila mtu atazame mtazamo mmoja.
Okay.
Ndio maana kuna mambo mema na mabaya. Kwa hiyo sio kila mtu atataka mema au kila mtu atafanya mabaya. Ni tofauti.
Kwenye miaka hii 23, yani tuanzie kuanzia 18 pale ulipoanza kujitambua kiakili zaidi mpaka hapa kwenye 23, ni nini hasa Anko Zala anajivunia kwenye maisha yake?
Mimi nimeanza kujitambua muda. Kwa hiyo kusema na
Yani pale ulianza kujitafuta na wewe mwenyewe kujitafutia tafutia, yani sio muda mwingi unategemea wazazi.
hapo sawa, hapo umerekebisha vizuri.
Nini unajivunia kwa?
Najivunia vingi. Najivunia vingi. Kwa sababu
Kipi kikubwa? Kipi kikubwa?
kikubwa ni support tu najivunia.
Okay.
Watu wana support. Ndio hicho kikubwa sana nachojivunia.
Sawa sawa.
Bila support hakuna kitu ambacho nitaweza mimi kama mimi kwenda mimi kama mimi. Bila support siwezi.
Okay. Hivi kwa nini macomedian wenyewe kwa wenyewe waga hampendani? Maneno ni mengi, mnatupiana mafumbo mitandaoni. Mara leo Mr. Mwanya kasemwa hiki, mara kesho Zala kamsema nani anaitwa Kiredio hivi, hatuelewi. Inakuwaje hiyo?
Amna, makomedian sio kwamba wapendane. Ingekuwa wapendane wao mnaona watu wapendane ungeona ulingoni kwamba wanapigana. Lakini sio kwamba wapendane acha nini. Lakini basi tu kuna vitu vingine wanaambiana ukweli basi imeisha.
Kumbe ile ambayo mnapostiana mnaambiana ukweli.
Kuna vitu vingine vya kuambiana ukweli na kuna ukweli kuna uongo hapo hapo. Kwa hiyo sio kwamba wanagombana cha nini.
Kuna namna vile walivyokuwa wanasema nyinyi hamjui kuchekesha, nao pia kuna ukweli wake.
Pia kuna ukweli na uongo. Kwa hiyo siwezi nani? Huwezi uka mtazamo utauona na mwingine atauona hivyo hivyo. Lakini kuna ukweli mtu mwingine akifikiria hapo kweli ukweli.
Okay.
Akifikiria hapa uongo. Kwa hiyo ni akili kumkichwa.
Okay. Inabidi tutumie na akili zetu.
Changanya za kwako.
Sawa sawa. Ushikaji wako na Mr. Mwanya umekaje?
Sina ushikaji na Mwanya.
Lakini mnapostiana sana. Wewe mnafiki sio na nini?
Sina, lakini sina ushikaji. Kupostiana sio kwa ushikaji.
Okay. Kwa hamna ukaribu kabisa au ukaribu upo lila ni wa mbali.
Wa mbali sana, mbali sana kutumia nani, wanasema nini microscope.
Hadubini.
Microscope sio hadubini, hadubini kidogo my friend naona microscope kwamba wali ukitumia kuangalia inabidi uone nyanya imeharibika au vipi.
Unaona kwa karibu. Inabidi uzoom.
Ndio kuangalia namna hiyo.
Sawa sawa. Ila hamna ushikaji.
Sio sana mbali, ndio kama hivyo mbali. Namjua tu huyu Mwanya mfanya vituko basi.
Mfanye vituko.
Ndio hivyo hivyo sikia. Hivyo sikia.
Kuna namna naye ni mfanya vituko ama ni Mwanya peke yake ndo mfanya vituko?
Mimi content creator.
Mwanya yeye anabaki kwenye kufanya vituko.
Ni mfanya vituko.
Lakini aliingia kwenye kuimba.
Sasa ishaingia ametoka. Unafikiri kuimba mchezo ni?
Kwenye mtazamo wako kwenye zile ngoma ambazo aliwahi kuzifanya.
Nyimbo zile za vituko, sasa nyimbo zile zile. Nyimbo gani zinazungumzia labda za labda sema za watu wa upande wa mapenzi wanasikiza au kwa upande wa elimu wanasikiza. Nyimbo zile za vituko tu ambazo watu wanamsikiza kwa sababu ameongea kituko.
Sikiliza watoto. Mtu akiwa na mawazo anasema hebu niweke nyimbo ya Mr. Mwanya ili niisikilize, nicheke, nifurahi.
Acha msikize ni msupport kijana asife njaa. Wewe ndio hivyo.
Sawa sawa. Lakini sio kusema huyu namsupport kabisa, ni kijana mwenzangu ni msupport kutokana na anafanya vizuri kwenye industry ya muziki.
Kusema afanye industry ya muziki kivipi? Sasa nani hata wafanya industry ya muziki wako huko kwenye magrami wanapangwa ya magrami nani wanawazia magrami. Sasa yule hadi kuwazia tu nani kusema tuzo tu za nyumbani zile haiwazii kuhusu muziki. Hata kusema hata show yenyewe watu wa show hawamuiti.
Hawezi kuingia.
Sasa mtu kweli lazima afanye muziki huyo. Kama watu wa show tu hapa hapa nyumbani hawajamwamini. Sasa wewe ndio hivyo.
Sawa sawa. Umesema ni content creator?
Comedian content creator.
Kuna namna wewe na Kiredio kama mnaendana fulani hivi kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu Kiredio naye ni content creator.
Kwa hapana, mimi akijua tu ndani. Kwa sababu content zake za kwake ni za kwake vyake na za kwangu tofauti.
Kwa nini? Za kugombanisha watu.
Za kugombanisha, za kuachanisha mimi sielewi. Ni kitu kimoja. Ni na mimi tofauti. Na pia yeye ana zingine tofauti tofauti, sio kugombanisha. Ana zingine tofauti tofauti, ukiangalia sasa hivi anafanya zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi fananisha na content zangu.
Sawa.
Tofauti.
Ikitokea natamani kufanya kazi na wewe, mfanye jambo moja, tukio moja kubwa, uko tayari?
Na nani?
Kiredio.
Si nani, makubaliano tu.
Okay.
Hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya makubaliano.
Juu ya kuwa alikusema vibaya sana. Hajui kucheka.
Makubaliano, mi ni mtu ambaye natafuta riziki.
Ni pisi sana.
Kusema tumegombana fulani afu imekuja hela nzuri afu kaikataa sikia kisa tumegombana, utakufa njaa.
Sawa sawa. Zara, tukiangalia sasa hivi tunakuona umeingia kwenye series. Tunaweza kusema serious movies, lakini pia tumekuona umeingia kwenye naweza nikaita ile inaitwa, ulikuwa unapita pita kidogo, lakini sasa hivi nimekuona umecheza kidogo kwenye hii Vevo Wood ya ndugu yetu Clam Vevo, nimekuona ukicheza pale kwenye Pasua Kichwa na wewe umo mule ndani. Inakuwaje sasa hivi tunamtoa Zara kwenye comedy tunamleta kwenye series, anaingia huko?
Mi unitoi kokote sababu serious na comedy havijaachana mbali sana. Kwa sababu serious pia nafanya kabla ya kufanya comedy nilikuwa nafanya mambo, nilikuwa na I wish siku moja nifanye serious.
Okay.
Kwa hiyo serious nimefanya. Pia ukiangalia hiyo Vevo Pasua Kichwa kule nimefanya pia Pasua Kichwa kule kumekaa comedy sana.
Comedy, yes.
Kwa hiyo vyote nafanya kulingana tu mtu amenidirect nicheze kama nani.
Ufanye vipi? Okay.
Na mambo ya serious sio kwamba kuna ugumu sana kwa sababu unapewa tu script kwamba cheza kama hivi. Hapa utaongea maneno haya mengine nakuachia utajua unajiongeza nini.
Okay.
Kwa hiyo sio jambo ambalo inanipa shida.
Okay.
Nafanya na pia watu unaona comment zao nzuri. Kule nikiangalia movie ananiambia yaani kumbe huku pia unaweza. Kwa hiyo zinazidi kunipa moyo pia najua kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kupitia serious.
Okay. Lakini kwa nini kwa Vevo peke yake sio kwa watu wengine? Maana nakuona kwa Vevo sana. Sikuoni ukichezaga na hao washikaji wengine. Hawajawahi kukutafuta ama hawajaona kitu ambacho wewe uko nacho?
Labda watakuwa wanahofia labda nitahitaji mambo ya hela wachani.
Oh, yeah.
Sinajua mambo haya ni riziki. Kwa hiyo najua namtafuta fulani, kwa hiyo najua lazima kuna hali fulani utampatia labda yaani utamlipa. Unajua wasanii wengi hawaiti wasanii labda watafute yani nasema wasanii wenzao ambao kidogo wao kama wapo kama wao. Hawaiti kwa sababu kulingana na wao, nikimuita fulani atanichaji hela kiasi fulani, hela ambayo mimi najua labda nitatoa, lakini
Itakuwa kubwa.
yani nitatoa kwa nini nitoe wakati naweza kumuita mtu mwingine afanye kazi afu na hela na mimi hela nikapata nani hela zaidi.
Wengine nipe 60,000 tu. Nikafanya naye bure.
Ajua kwamba ile hali uhusika fulani ni wa fulani tu, ukimuita hata mtu mwingine akifanya yani watu wataipenda, lakini wataichukua kwa ukubwa kama ungemuita huyo fulani. Kwa hiyo watu wanaogopa kitu kama hicho. Lakini wakiniita kama ni kazi nafanya.
Okay. Uko tayari kufanya kazi na wasanii wote?
Yoyote yule kazi tu nzuri, ina maadili, ina manufaa mazuri kwangu, nafanya.
So kuna ushikaji mkubwa sana kati yako wewe na Vevo?
Vevo sana sana kidogo.
Okay. Sasa mlianzia vipi ushikaji? Unajua tukimtazama Vevo na kazi zake ni ngumu sana kumkuta yuko interacted na watu wengi. Hata yeye mwenyewe sio mtu wa kujihusisha husisha na wasanii wengine. Humuoni Vevo akijihusisha na wasanii wengine. Lakini I surprise kwako nimekuona umefanya naye kazi, kuna baadhi ya comedy mlikuwa mkishoot zile short clip mkiposti, na pia kuna baadhi ya kazi zake pia ulishawahi kuonekana, japo kwa ulikuwa ukipita mara moja moja tofauti na Pasua Kichwa. Natamani kufahamu ushikaji wenu ulianzaga vipi?
Vevo mimi nimeanza kujuana tokea bado sijaanza kweli watu wananijua. Vevo nimeanza yani tumejuana muda sana. Tokea kipindi nafanya change kwa sound zake ni muda sana, ni muda. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kufanya kazi naye.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa. Kwa nini Anko Zala na sio labda tuseme tumuite Zala tu? Kwa nini Anko mpaka tuite Anko mbele?
Anko si heshima.
Aha.
Ukishasema anko ni heshima. Ndio maana sikuweka mjomba nikaitwa anko. Ni heshima.
Kwa maana mjomba ina tofauti gani?
Mjomba na anko tofauti. Kwa sababu nishaambiwa mjomba ni mama.
Zala niambie mjomba ina tofauti gani?
Kwa hiyo anko anaweza kawa ni baba kama mjomba ni mama. Kwa hiyo ni tofauti mkubwa sana.
Okay. Sawa sawa. Sawa, tukiwa tunamalizia, nataka unipe kirefu cha WWW. Tukiwa tunaenda kwenye search bar kule, tunataka kutafuta kitu.
Hujauliza elimu yangu lakini.
Elimu ya kweli.
Unafanya makosa makubwa sana.
Ni elimu.
Najua nikushtaki sheria na nafungwa.
Ah, usinishtaki. Elimu gani? Elimu gani?
Mimi nimesha form 4.
Sasa form 4 Zala, elimu kubwa hiyo.
Mambo ya WW mimi sijafuatilia, mimi natumia, sijafuatilia.
Subiri kwanza, si mmesoma Kiingereza kule? Alafu unatumia iPhone 17. Hebu toa kwanza. Toa hiyo simu Zala.
Jamani, sasa mtu usishike simu ya watu.
Ah, toa bwana wewe. Ifanye hivi, ifanye hivi watu waione.
Hii ni Azara jamani, since nafika hapa kaishika mkononi.
Hii simu sio kwangu.
Ni ya nani?
Nimepewa, nimeambiwa tu tumia kwa muda huu ambao natafuta simu. Pia itakusaidia kwenye content zako.
Mbona kama ni uongo huu?
Si azi, nimerisishwa tena nani.
Lakini ukiingia humu si unaandikaga zile www afu unatafuta kitu. Nilikuwa natamani nipate kirefu chake.
Sasa ushasikia mtu hivi ana milolongo mirefu, maana yake hajui jamani, mbona mnamlazimisha? Ah, mnanichosha mimi.
Sawa bana, neno moja kwa mashabiki zako, kwa hujui.
Eh?
Hujui tu, umekubaliana hujui.
Sasa wewe mchonganishi. Sasa jamani, nilishasema sijui, wanaojua wataelekeza hapo, wataelekeza watu wasiojua watajua zaidi.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako nawaambiaje?
Nakubali sana, ndio kuna support.
Oh yeah. Sawa sawa, mimi niseme asante sana.
Shukrani sana.